Uislamu ni kitu gani? Akasema Uislamu ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ndugu zangu, ukiangalia hadithi hii vizuri, Mtume akataja Uislamu, akataja na iman, akataja na ihsan. Kaigawanya dini kuwa katika daraja ngapi? Tatu. Lakini hiyo hiyo dini ambayo imegawanywa katika daraja tatu ndio hiyo dini moja, ndio Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni kitu pana, na ndani ya vigawanyo vya Uislamu kuna Uislamu. Na hii ni kaida kwa watu wa lugha. Inawezekana ikaja kitu am, lakini ndani ya inqisam yake na qism yake ikawa ni hiyo hiyo kitu am. Vigawanyo vya Uislamu ni tatu: Uislamu, imani, ihsan. Sio, mmenielewa? Lakini wanazuoni wanasema kwamba Uislamu, neno Islam na neno iman zikikutana, basi kila mmoja na maana tofauti. Zikifarakiana kila mmoja katika sehemu yake, hii hadithi hii imezungumzia Uislamu, hadithi hii imezungumzia iman, basi yote na maana moja. Idha ittahada tafarraqa wa idha tafarraqa ittahada. Sheikh, simeeleweka? Dalili iko wapi Sheikh? Dalili hii hapa, hadithi ya Mtume. Hadithi hii tunayosoma, Mtume akatofautisha baina Uislamu na nini? Uiman. Akajalia Uislamu ni matendo ya dhahir unayoniona, naswali, natoa zaka, nafanya haji, nafunga Ramadhan, ni matendo ya kidhahir. Lakini kafanya imani kwa matendo ya nani? Anajua kwamba wewe uamini kwamba kuna Mungu? Nani ambaye anajua kwamba wewe uamini kwamba kuna malaika? Hakuna. Ni wewe, siri yako baina yako na Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye hadith, kwenye Sahih Bukhari, hadithi ya Ibn Abbas, hadithi walipokuja Wafd Ibn Abd al-Qais, walipokuja kwa Mtume wakamwambia Mtume, tufundishe dini. Mtume akamwambia nini? Atadruna mal iman, mnajua imani ni kitu gani? Wakasema hapana. Mtume akaanza kuwaeleza imani ni kushuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kufunga Ramadhan, kusali sala tano, kutoa zaka. Sasa hii ni nguzo ya Uislamu. Mbona Mtume hukataja imani? Ndio tunasema ile kaida, neno Uislamu ikikutana na imani, Uislamu ina maana ya matendo dhahiri na imani ina maana ya matendo ya ndani, kama hadithi hii ilivyo. Na ikija Uislamu tofauti na imani tofauti, kama hadithi ya Wafd Abdul Qais, basi imani ndio Uislamu, Uislamu ndio imani. Mashaikh, sio umeeleweka? Tayib. Akasema Uislamu ya kwanza akataja ufunguo, shahadatu an la ilaha illa Allah. Tusiende kwenye maana am, turudi kwenye maana khas. Zikikutana iman na Uislamu, ndugu zangu, haikubaliki Uislamu wa mtu yoyote bila imani. Hauwezi ukawa Muislamu hata ukileta zile tano bila kuleta nguzo za imani sita. Na nguzo za imani sita zote zimekusanyika kwenye nguzo ya kwanza ya Uislamu. Angalia dini ya Mwenyezi Mungu inaingiliana. Zimekusanyika vipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasul. Kumshuhudia Mwenyezi Mungu ni kushuhudia nini? Kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Na kushuhudia hakuna mola ambaye mwenye majina mazuri na sifa nzuri isipokuwa yeye. Na kushuhudia hakuna anayeendesha dunia hii, hakuna aliyeumba dunia hii, hakuna anayekadiria makadirio ya dunia nzima isipokuwa nani? Mungu. Kwa hiyo ndio shahada ya kwanza, ambayo hiyo ni vigawanyo vya nini? Vya imani. Kisha wa ashhadu anna Muhammadan, kusadiki na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad ndio mtume wa kweli, inaingia humo ndani nguzo za imani tano zilizobaki. Nguzo za imani ya kwanza ni ipi? Kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini mtume wake, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho. Sawa? Kisha ya mwisho kuamini qadari, uchungu wa qadari na utamu wa qadari. Sheikh, leo unaumia, unapata huzuni, ujue Mwenyezi Mungu ameshakadiria. Na leo unafurahia, umepata mali kubwa, ukawa na uwezo mkubwa, ukapata mtoto ukafurahia, Mwenyezi Mungu alikadiria wewe upate mali. Kwa zote hizi sita zinarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi nne zote mashaikh, hizi tano ukitoa kuamini Mwenyezi Mungu, inarudi kwenye kushuhudia hapana, hakuna mtume wa haki isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio hakuna. Ukisema hakuna maana yake nimekosea. Unamtoa Ibrahim, unamtoa Isa, unamtoa Nuh. Kwa hiyo nimekosea. Bali ni kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Lakini kwa Mwenyezi Mungu unasema nini? Hakuna mola apasaye kuabudiwa, kwa sababu Mungu ni mmoja. Sawa mashekhe? Nimekosea ili tujifunze. Alhamdulillah, thawabu hizo. Tayib. Mtume kuamini, ukishamwamini mtume manake umeamini kila kitu ambacho amekileta, kila kitu ambacho mtume amekisimulia, ambayo miongoni mwa vitu ambavyo mtume amevileta ambayo ametusimulia ni nini? Qur'an. Na Qur'ani humo ndani kuna kuamini vitabu, kuamini malaika, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadar khairi wa shari, yote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo shahada mbili zimekusanya kila kitu. Lakini ukitizama imani na una Uislamu, si tulisema nguzo, Uislamu nguzo zake tano, na tulisema nguzo ni ndani ya kitu. Pasipo na hiyo kitu, kitu hakisimama. Kivipi? Ukitoa nguzo moja hapa jengo linafanya nini? Naanguka, waliyadhu billah. Ukisahau suratul Fatiha kwenye sala hauna. Ukisahau kusujudu hauna. Ukisahau kurukuu hauna. Kwa hiyo nguzo lazima ipatikane. Isipopatikana hakuna kitu hicho, si ndio? Lakini kwenye Uislamu nguzo nne: kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda haji. Yule ambaye hato shuhudia hizi nguzo nne, hakuna sehemu wanazuoni wamekubaliana kwamba yeye sio Muislamu. Hakuna sehemu. Sisemi yule ambaye anakanusha. Huyu anaikanusha kwamba Mwenyezi Mungu hajafaradhisha sala, huyo shekha hayuko kabisa, huyu mtoe. Na shekh, nikisema hivi mtoe, usidhani jambo rahisi. Moja jumlisha moja ni sawa na mbili. Huyu amekataa kwamba hakuna sala, huyu kafiri. Ni dhambi kubwa sana. Anayehusika na mambo hayo ni kadhi wa Kiislamu. Na yoyote, hadithi ya Mtume anasema atakayemwashiria ndugu yake kwamba wewe si Muislamu, wewe kafiri, basi ile kama hadithi ilivyokuja, faqad baa bihi ahaduhuma au baat bihi ahaduhuma, ile inakwenda kama kweli huyo alistahiki inafika, kama hakustahiki na kurudia wewe, waliyadhu billah. Kwa ni jambo zito, jambo la kukufurisha, jambo la kushusha hudud za Mwenyezi Mungu. Si kazi yako, ni kazi ya nani? Kadhi. Hata mimi sio kazi yangu, sio kazi yangu, ni kazi ya nani? Kazi ya kadhi. Ni kadhi wa Kiislamu au wanazuoni wakubwa wa Kiislamu. Wakisema fulani ametoka katika dini, tunasema kweli fulani ametoka kwenye dini, njoo tukutamkishe shahada upya. Sawa mashekhe? Kwa sababu Uislamu umedhibiti. Wewe kesho mtu hakuuzi, unamtoa tu kwenye dini, wewe munafiki, wewe sio Uislamu, dini yetu sio fujo. Sawa. Lakini atakayesahau, yule ambaye hatosimamisha nguzo yoyote katika imani, huyo sio Muislamu. Kivipi? Yule ambaye hatomwamini Mwenyezi Mungu, huyu si Muislamu. Yule ambaye hatomwamini tuseme mtume, au hatoamini kwamba kuna mtume anaitwa Isa, au kuna mitume wengine ambao Mwenyezi Mungu amewashushia vitabu, au hatoamini kwamba kuna vitabu ambavyo Allah amevishusha miongoni mwa waja wake, au hajaamini kwamba, amekataa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana malaika, viumbe ambavyo amewaumba kwa ajili ya kumtumikia Allah, lakini Mwenyezi Mungu hana shida nayo, hana shida nao. Sawa? Huyu anakuwa ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo nguzo yoyote ya imani ikipungua, hakuna dini. Dini yako imeanguka, sio Muislamu. Lakini nguzo ukitoa shahada mbili kwenye Uislamu, wanazuoni wamekhtalifiana. Baadhi yao wamesema kwenye sala, atakayeacha swala huyu, na khilaf mashekh imetokea kwenye yule ambaye anaacha swala kwa uzembe. Wanazuoni baadhi yao wamesema huyu si Muislamu, baadhi yao wakasema huyu ni Muislamu lakini ametenda dhambi kubwa. Na baadhi ya mashekhe zetu wanasema inatosha, wanazuoni wanavutana, huyu anakuvuta kwenye Uislamu, huyu mwingine anakutoa kwenye Uislamu. Ni jambo zito hili, si jambo jepesi. Tayib. Tumesema hii shahada mbili imekusanya Uislamu wote na imekusanya na arkani za imani zote. Lakini ndugu zangu, katika kila hii nguzo tano hizi haitokubalika nguzo ya mtu yoyote pasipokuwa na kadri fulani ya imani. Mimi sikuelezi ya kwamba kuamini nguzo sita za imani hizi sita, kwamba ujue kila kitu kuhusu Mwenyezi Mungu, ujue kila kitu kuhusu mitume, ujue kila kitu kuhusu malaika, ujue kila kitu kuhusu vitabu vya ambavyo Allah amevishusha, ujue kila kitu kwenye nini siku ya mwisho na itakuwaje. Basi ikiwa hivyo hakuna muumini hapa. Wengi umma, watu wengi, hata wale wanafunzi pia Wa elimu wengi hawafahamu zile vitu vya ndani, lakini sheria imeweka kadri ndogo. Sheikh, usipoileta wote hapa hii kadri ndogo hii, aqallul wajib, alqadru almujzi, tusipoileta mashekhe hatuna Uislamu. Hata kama ukileta Uislamu tano. Ya kwanza kwenye imani. Imani ndugu yangu, uamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko kwa aina tatu, kwamba yeye ndiye anastahiki ibada peke yake, hakuna kumshirikisha, na Mwenyezi Mungu ndiyo muumba wa ulimwengu huu, uluhia, kisha rububia, anna Allah huwa al-malik al-mudabbir al-mutasarrif ar-raziq. Rububia, kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba uumbaji huu na yeye ndiyo anayeendesha uumbaji huu na yeye ndiyo aliyekuumba akakuruzuku. Ukishaamini kwamba kuna mtu mwingine anaendesha ulimwengu huu, kama baadhi ya makundi waliopotea wanaamini kwamba masharifu wanaendesha nini ulimwengu. Baadhi yao wanaamini kwamba Ali ibn Abi Talib anaendesha ulimwengu, wale ghulah wa Kishia. Nimesema ghulat ashia waliochupa mipaka, sawa. Na kuna baadhi ghulat min almutasawwifin waliochupa mipaka kwenye usufi, wanaamini kwamba mtume na wali, wali ni bora kuliko mtume, tena wali anaweza kaendesha ulimwengu. Ukishaamini hiyo, shekh, umetoka. Sawa. Kwa imani ya Mwenyezi Mungu, kisha imani ya mtume wake, kumwamini mtume, kujua kila ambacho mtume amekileta ni kweli, sawa. Kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu alichagua viumbe kabla ya mtume Muhammad wakawa mitume, na kuamini amewashushia vitabu. Lakini leo akija mtu, Sheikh, usipoamini haya maneno ninayosema, wewe si Muislamu. Na sidhani kama kuna mtu haamini hapa. Kila mtu anajua kuna viumbe Allah aliwachagua wakawa mitume na kuna vitabu viteremka. Kama kuna mtu ambaye hafahamu anyanyue mkono tumtamkishe shahada. Sidhani kama yuko, hakuna. Labda yule ambaye ameingia katika Uislamu karibuni. Kuamini kwamba Mwenyezi Mungu amechagua baadhi ya malaika, lakini mimi nasema kadri ambayo inakutosheleza wewe ubaki katika Uislamu. Lakini mfano kwenye mitume, si tumesema kwamba kadri ya kukutosheleza ni kwamba mitume Allah aliwachagua wakawa mitume, akawateremshia na vitabu, na mtume wa mwisho na mbora wao ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akija mtu akisema mimi bwana simfahamu Nabii Daud ni nani, simfahamu Nabii Daud nani, au mwingine akasema mimi simfahamu Ilyasa, mimi simfahamu Harun, tunasema huyu hajatoka katika Uislamu. Lakini kwa sababu ni jambo la ndani, njoo tukueleweshe. Baada ya kumuelewesha akapinga, bwana mimi sikubali hiyo, tunasema huyu ametoka katika Uislamu. Mfano mwingine, mtu anasema mimi najua kwamba kuna malaika, sawa, na Allah amewachagua na hawa ni viumbe ambao hawakosei, Allah ameumba kutokana na nuru, sawa. Lakini akaja mwingine akasema hapo hapo, akasema mimi simfahamu Israfil nani, simfahamu Mikail nani, sijui. Tunasema huyu hajui jambo la ndani, kwa hiyo hatakuwa ametoka katika dini, bali tunamuelewesha. Kwa kuna vitu ambavyo wewe husamehewi. Mfano, mimi sijakwambia usome dini uwe mwanazuoni, lakini lazima ujue sala unaswali vipi. Kwa lazima ujue sala, jinsi ya kuswali, lakini kuna baadhi ya mambo ya ndani ya sala. Mfano, imam kasahau sujud, unafanyaje? Hajui, ametoka katika Uislamu? Hapana. Kwa kuna kadri ambayo inakubakisha na kuna zingine za ziada hazikutoi, hazina athari mbaya kwako. Lakini ukijifunza unatakiwa uamini kwamba hii miongoni mwake. Kwa hiyo Uislamu na imani ni kitu kimoja, zinashikana hata katika amali ya dhahir na amali ya batin. Tulisema zikikutana, hii ina maana ya matendo ya dhahiri na imani na maana ya matendo ya ndani, sawa. Lakini hapa nasema Uislamu kusimamisha sala tano, sawa, na sala tano ndio wajib, zilizobakia ni sunna. Kusimamisha sala tano ni sala za wajib ambayo ni salatul fajr, kisha dhuhur, kisha asr, kisha maghrib, kisha isha. Na kila moja raka ngapi? Fajr raka ngapi? Dhuhur, asr, maghrib, isha. Hakuna mtu alikosea, kwa sababu ni kadiri ambayo wewe lazima uifahamu ili uwe katika nini? Dini. Na hii sio imeeleweka makusudio. Tayib.
Na utoe zaka. Tulisema zaka si kila mtu anatoa zaka, bali baadhi ya watu ambao kwenye biashara yao baada ya kupita mwaka mzima. Na zaka kuna aina tatu. Kuna zaka mashaikh ya mazao, kuna zaka ya dhahabu na fedha, na kuna zaka ya wanyama. Sawa? Na kila mmoja katika mlango wa zaka Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameeleza. Na hawa mara nyingi unaanza kuhesabu. Mfano, umepata faida kuanzia leo mwezi wa 4, umepata faida kadri ya biashara yako hii ya kuuza na kununua hii, umefikia faida ya thamani ya dhahabu gram 85. Na wanazuoni wanasema bora kutumia fedha si dhahabu, kwa sababu fedha inakuwa na bei ya chini kuliko bei ya dhahabu. Na gramu ya dhahabu ya fedha ni 595. Ikifika biashara yako, mali yako, faida baada ya kutoa madeni mashekh, baada ya kutoa madeni yako na matumizi yako na matumizi ya watoto wako, unaanza kuhesabu, kaangalia ukaona imevuka thamani ya dhahabu 85 gram au thamani ya fedha 595, tunasema hesabu. Ikipungua unaanza upya, lakini ikifika mwaka mzima imebaki vile vile, utatakiwa utoe zaka. Na zaka, chukua ile mali ambayo utakuwa nayo baada ya mwaka, igawanye kwa 40, rubu al-ushur. Ukigawanya kwa 40 itakuwa ni zaka ambayo unapaswa kutoa. Hivyo hivyo ngamia akifika umri fulani, ukifika idadi fulani unatakiwa utoe. Ukifika ngamia watano unatakiwa utoe ngamia. Na kwenye wanyama, cha ajabu, kwenye wanyama ngamia, mbuzi na ng'ombe wenye thamani si dume, ni jike. Kwa sababu ukiitoa ikienda kwenye Baitul Mali ya Uislamu kule pia tena atazalishwa. Kwa hiyo wenye thamani kwenye wanyama nani? Ni jike wala si dume. Tukitoka kwenye mlango wa zaka, kufunga Ramadhan. Na Ramadhan ni kwa wazi kwa kila mtu. Tayib. Kisha kuenda hija, lakini kwa yule ambaye atakuwa na uwezo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaeleza iman, akasema iman kama tulivyoeleza, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa ile kadri ambayo tumeitaja, kadri ya chini ambayo inakubakisha katika imani yako na kadri ambayo inakutoa, na kuamini mitume, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu alichagua mitume. Allahu yastafi minal malaikati rusula wa minan nas, Mwenyezi Mungu anachagua katika malaika na wanadamu. Tayeb mashaikh, tumalizie mlango ambao umebaki, kuamini Mwenyezi Mungu na kuamini malaika wake, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu amechagua katika malaika, na kadri ya ndani kabisa na ya ambayo si qadr almujzi, kiundani zaidi ni kwamba kiongozi wao ni Jibril, na Jibril ndiyo anayetumwa kufikisha ujumbe na kuteremsha vitabu. Kisha kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wote amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, hatufarakanishi baina mtume huu na mtume huu, wote wako sawa. Qul amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim. Na Allah anamwambia mtume wake, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayka. Kuna baadhi ya mitume tumekutajia kwenye Qur'an ambao wako 25 na kuna wengine hatujakutajia. Kwa hiyo wako wengi, sawa? Wako mitume wako wengi. Kisha ukishaamini mitume unakuja kwenye tu'minu billahi wa malaikatihi khalifa malaikatihi wa rusulihi wa tu'mina bil yawmil akhir, kuamini kwamba kuna siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atawafufua watu wote, kisha atawasimamisha na kuwahesabu, kisha waumini wataingia peponi, wasiokuwa waumini wataingia motoni, na baadhi ya waumini ambao madhambi yao yako mengi kuliko thawabu zao wataingia kwa muda wapi? Motoni, kwa sababu la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah ni kadi ambayo inawatoa na kuwaingiza peponi. Kwa hiyo wataadhibiwa kwa kadri ya madhambi yao na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushie na moto, wal billah. Kisha atawaingiza katika nahrul haya, nahri ya uhai. Wameshalika hawa Waislamu, lakini wana madhambi, miili yao imelika, wameungua. Allah atawatoa, kisha atawaingiza kwenye nini? Kwenye mto huu peponi ambao unaitwa mto wa uhai. Kisha watarudi miili yao salama. Wakishaanza kuonja Ndio wanadamu alivyo. Wakishaanza kuonja utamu wa pepo wanasahau kama walikula kibano. Ni mwanadamu iko hivyo. Sasa hivi maisha machungu uliopitia unaona kama, lakini maisha mazuri nayo unaona ni mwanadamu, tabia ya mwanadamu hivi. Tayeb. Na kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Tulisema qadar haina shari kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu. Matendo na qadari ya Mwenyezi Mungu yote ni khairi. Na qadar ina daraja nne. Ya kwanza, na zote masheikh mnatakiwa mufahamu na wote mnatakiwa muamini. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu mimi nitasema nimefikisha. Kwanza kuamini kwamba daraja ya kwanza, hamna ubaba. Daraja ya kwanza kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ana elimu. Mwenyezi Mungu alijua kila kitu. Masheikh, sio mnaelewa? Imekuja kwenye baadhi ya vitabu kwamba Mwenyezi Mungu alijua kabla ya kuumba chochote, hali ya kuwa arshi yake iko kwenye maji, hajaumba mbingu wala ardhi, zote zilikuwa moshi, wa hiya dukhan. Kabla uumbaji wa mbingu na ardhi ilikuwa ni moshi. Sawa? Sikusudii moshi kama huna uchomwa, lakini ni gesi moshi. Sawa? Tayeb. Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mbingu na ardhi, kabla ya kuumba kalamu, sawa? Kabla ya kuumba chochote, alijua kila kitu kitakachotokea mpaka mwisho wa dunia, kila kitu. Ukitaka kujua elimu ya Mwenyezi Mungu iko vipi, si umeona ulivyokaa? Mwenyezi Mungu alijua kwamba wewe baada ya dakika 3 utakaa hivi. Mwenyezi Mungu elimu yake ni kubwa. Mwenyezi Mungu alijua kwamba kuna mtu sasa hivi miguu imechoka, anatikisa miguu. Sasa si wewe, dunia nzima sasa. Si mwanadamu tu, viumbe vyote. Si viumbe tu, mpaka visivyokuwa na roho. Elimu ya Mwenyezi Mungu ni nini? Kubwa. Kwanza alijua kabla hajaumba chochote. Kisha akaiambia kalamu andika kwenye Lauhul Mahfudh. Sawa? Kisha ikaandika. Ikaandika kabla ya uumbaji wa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Iliandika kila kitu. Sasa mtu anasema mbona Mungu sasa mnasema Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, lakini hapa kumbe alishaniandikia mimi nifanye hivi. Tunasema hapana, Mwenyezi Mungu alikuandikia kwamba atakupa khiari, akajua kwamba wewe utachagua kitu fulani. Mwenyezi Mungu hajakulazimisha, ni wewe ndio umefanya nini? Inna hadainahu najdain, njia mbili. Faman shaa minkum falyu'min wa man shaa falyakfur. Anataka aamini, anataka siamini. Mwenyezi Mungu hajamwandikia mtu nini. Kisha ile ikaandika kila kitu. Baada ya miaka 50,000 ndio ikafanya nini? Ndio ikaumbwa mbingu na ardhi. Kwa hiyo kwanza elimu Mungu alijua, kisha ikaandikwa, kisha martaba ya tatu ujue kila ambacho kinakutokea leo ni Mwenyezi Mungu ameshaandika. Hata ukipewa uwezo huwezi kufuta. Sawa, hata useme bana hii kaseti ya maisha yangu nairudishe nyuma kwa zile kaseti za zamani, huwezi kusahihisha. Ndio ishatokea, Mungu kashapanga kwamba mashiatuhu nafidha. Na ya nne, kila ambacho kinatokea basi Mwenyezi Mungu ameumba. Wama tashauna illa an yasha Allah, hamtaka kitu chochote isipokuwa Allah. Mimi na uwezo wa kukua, huwezi kuwa mpaka Mwenyezi Mungu atake. Sawa? Kwa hii ni qadar. Na qadar huenda ikawa ni chungu kwa mujibu wa mwanadamu, lakini vumilia, anafanya subra. Na huenda ikawa ni nzuri kwa mujibu wa mwanadamu, ikawa ni kheri. Lakini hii nguzo za imani zimeisha. Kisha nguzo za ihsan. Ihsan, ndugu zangu, tumetaja kuna martaba mbili. Kuabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe unamuona, ukishindwa basi yeye anafanya nini? Anakuona. Kwa hiyo kuna martaba mbili kwenye ihsan. Na tulisema Uislamu ni daraja ya chini, kisha imani daraja ya juu, kisha ihsani daraja mwisho kabisa. Na humo humo ndani ya ihsan daraja ya juu kuna watu aina mbili, anamwabudu Mwenyezi Mungu na huku akijua ndani ya moyo wake Mungu ananiona, ambaye inaitwa muraqaba. Lakini kuna daraja ya juu zaidi kwenye ihsan kuliko daraja nyingine ambayo inaitwa almushahada, ambayo inasema nini? Unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya firqa iliyopotea wakasema, unaona Mtume mwenyewe amekiri antaabudallaha kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Kumbe ukifika daraja fulani kwenye wema unaweza ukamuona Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu duniani haonekani, bali ni akhera, kama kwenye sura Al-A'raf, Alipomwambia Musa alayhi salam, lan tarani, hutoniona duniani. Lakini zikaja aya zingine, lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Mtume akatafsiri na Surat Qaf pia, waladaina mazid. Mtume akasema waladaina mazid manake kumuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwao. Na kwenye Suratul Qiyama Allah anasema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso zitaona Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ya mashaikh ihsani, unamwabudu Mungu vipi kana kwamba wewe unamuona? Kwa kuona athari ya sifa zake njema. Leo wewe ni fakiri, huna mali, sawa? Kuomba dua ni ibada. Unaabudu vipi kana kwamba Mwenyezi Mungu unamuona? Unaleta istishhadi ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku. Mungu ndiye aliyekuruzuku katika tumbo la mama yako. Huyu mwenye sifa ya kuruzuku, tajiri asiyejali, kama kwenye hadithi Qudsi ilivyokuja, lau mngekusanyika nyinyi wote katika ardhi moja na kila mmoja akaniomba kitu chake, mwanzo wa uumbaji mpaka mwisho, majini na mainsi wakakutana katika ardhi moja, kila mmoja akanyanyua mkono, Mungu nipe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nikampa kila mtu alichoniomba, haitopunguza katika hazina yangu, kana kwamba umechukua sindano ukaenda kwenye bahari ukachota. Jamani, bahari inapungua? Utamwambia mbona unachezea bahari wewe? Unatupunguzia bahari. Mtu anaweza kusema kwenye sindano kuna vitone tone zinabaki, tunasema hii ni mimbab. Mwenyezi Mungu anakuonyesha kwamba haibaki chochote, haitoathiri chochote katika hazina yake. Sasa ukiwa unaamini hiyo huku unaabudu, hiyo ndio ihsan. Washakhsi, umeeleweka? Basi ukishindwa kufanya mushahada ya athar ya sifat ya Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala, basi jua yeye anakuona. Kisha mwisho Jibril anauliza anasema, nieleze kuhusu kiyama. Kiyama muda wake lini? Na Allah anasema wayasalunaka ani saati ayyana mursaha, lini? Fima anta min dhikraha. Wewe unajuaje mambo hayo? Hujui. Yaani Allah anamwambia mtume wake hujui kiyama lini. Na Allah anasema wa indahum mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Hakuna mtu ambaye anajua ghaibu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anayejua hazina ya Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe. Mpaka jani duniani, kila jani inayoanguka Mwenyezi Mungu anajua. Lakini leo mtu anasoma mkono wako, anakwambia bwana wewe mmoja katika familia atafariki. Mwingine anasema subiri nikusomee nyota. Hakuna mtu mwenye nyota. Sawa? Hao wote ni waongo. Ye mwenyewe hajui kesho anakula nini. Kama unasema munadhara, mdahalo ulikuwa mfupi zaidi, ni mmoja katika watu alidai kwamba yeye anajua ghaibu. Akakaa na yule mwanazuoni mmoja, kama sijakosea Imam Albani, akamuuliza Imam Albani akasema, wewe unadai unajua ghaibu, si ndio? Naam. Basi mimi nahisi ni Imam Albani, Allahu a'lam. Kama wewe unadai unajua ghaibu, mimi na masharti yangu. Jamaa akasema sawa, masharti gani? Basi wewe hujui ghaibu. Ungejua ghaibu ungejua masharti gani ambayo mimi nimefanya nini? Nimeyataka. Kwa hiyo mdahalo umefanya nini? Umekwisha. Sawa mashekh. Tayib. Kuamini kiyama lini? Mtume akamwambia Jibril akija amekuja na haia ya mtu. Na kuna jambo moja muhimu nimesahau. Kwenye Sunan al-Kubra ya An-Nasa'i wanasema kwamba Jibril na Sunan ya Abi Daud, Jibril alikuwa akipenda kuja katika umbile la mmoja wa masahaba anaitwa Dihya al-Kalbi. Alikuwa akipenda kuja katika sifa ya yule. Lakini kwenye hadithi hii wamesema hatumjui. Umar alisema nini radhiallahu anhu? Hatumfahamu. Kwa hiyo alikuja na taswira ya mtu mwingine. Mtume akamwambia, wewe unaniuliza unajua kushinda mimi. Kwa kifupi yani. Manake sina elimu nayo. Basi akamwambia nielezee alama zake. Mtume akamweleza Jibril, akamwambia alama zake kuona mama kuzaa bosi wake. Yani mama anakuwa mtumwa anazaa bosi wake. Tukasema hii imeshatimia. Na jamani, kuna kaida muhimu kwenye hii mambo ya elimu na dalili za kiyama. Dalili za kiyama ndugu zangu, kila dalili baada ya Masihu Dajjal ni kubra.
Dalili zote kabla Masihu Dajjal ni sughra, ni ndogo. Mfano, Mtume alisema kwenye hadithi kwamba hesabu sita, hesabu sita ndio nini? Ndio kiyama itasimama, dalili za kiyama. Kufa kwangu Mtume, kisha Baitul Maqdis kufunguliwa, akaeleza mpaka mwisho. Kwa hizi zimekuja kabla ya Masihu Dajjal, itakuwa nini? Sughra. Mtume alisema utaona kina mama wanazaa mabosi wao, maanake utumwa utakuwa mwingi, na tushaeleza mwanzo ahkamu yake. Kwa hiyo utumwa ukiwa mwingi mpaka inafika kipindi mama anazaa mtoto, anazaa bosi wake, na hii ishatokea. Kwa hiyo ni sughra au kubra? Sughra. Kwenye hadithi pia Mtume alisema itawaka moto kwenye ardhi ya Hijaz, Makka, Madina, Taif, lakini waliokuwa Basra, Iraq, ngamia, sura zao zitamulika usiku kwa sababu ya ule moto. Yani moto utawaka, kwa mfano moto utawaka Ethiopia, ngamia waliokuwepo hapa Dar es Salaam sura zao zitakuwa na nuru kutokana na nini? Ule moto. Yani mwangaza unafika mpaka wapi? Mpaka, maana ni moto mkubwa, na ilishatokea, ilitokea katika zama fulani, imeshapita. Kwa hiyo zote ni sughra, lakini kubra ni zile kubwa kabisa ambayo jua kutoka magharibi, sawa, kutoka kwa mnyama yule ambaye atawasemesha watu, wewe muumini, wewe kafiri, waliyadhu billah. Sawa, zote hizi Yajuj wa Majuj ni kubra. Kwa yoyote ambayo baada ya Masihu Dajjal inakuwa alamat kubra wa laysat bisughra. Sawa mashekhe. Kisha mwisho akamwambia antalida al-amatu rabbataha wa antara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-shah yatatawaluna fil bunyan. Utaona maskini ambao hawana mali ya kununua viatu pekupeku, ura hawana hela ya kununua nguo, wako uchi, ala maskini sana, fakiri kabisa, wanaochunga mbuzi. Siku hiyo, siku za mwisho watakuwa nini? Wanashindana kwenye nani anajenga jengo refu, kwa sababu ya israf. Na hii inaonyesha nini? Kwamba hii ni alama sughra au kubra, kwa sababu imekuja baada ya nani? Kabla ya Masihu Dajjal, wala si baada ya Masihu Dajjal. Kisha hadithi inasema Umar bin Khattab anasema falabithtu thumma nsarafa, kisha akaondoka. Falabithtu maliya, nikabaki muda fulani. Na kwenye baadhi ya riwaya inasema falabithtu maliya, Umar alikaa siku tatu. Ndio Mtume akafanya nini? Akamuita akamwambia Umar njoo. Baada ya siku ngapi? Siku tatu. Akamwambia Umar njoo. Njoo kufanya nini? Unajua yule juzi alikuja ni nani? Akamwambia huyu ni Jibril, amekuja kuwafundisha dini yenu. Kwa hiyo yote ilizungumzwa nyuma ni nini? Ni dini yenu. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu, nimefikisha waumini wa Masjid Nurul Hikma walikuwa hapa, nimewafikishia dini yao. Mwenyezi Mungu niko bari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swali lolote.